Ili mnapokwenda kufanya kazi hii ya kwenda kutambua nyumba zetu na kuzipatia anwani za makazi muweze kuyazingatia. Moja, kwanza kabisa napenda kazi hii mkaifanye kwa uweledi, kwa sababu tumeambiwa hapa na mtoa taarifa walikuwa watu zaidi ya 10,000 na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Siku zote mlipokuwa mkileta barua pale mlikuwa mnakutana na watu wengi sana. Lakini katika hao watu 10,000 si kwamba ninyi ni special sana ndio maana leo mmepata nafasi hii, au si kwamba ninyi mnajulikana sana ndio maana leo mmepata nafasi hii. Kwanza tunaamini mmepata nafasi hii baada ya kuwachakata kwa kina na kuamini kwamba mtaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunataka mkafanye kazi yenye kudeliver na kuleta uweledi mkubwa kwa wilaya yetu ya Kinondoni ili muwe sehemu ya historia kama ambavyo amesema hapa kiongozi wetu Bwana Mwamsojo. Lakini kitu kingine, mtakabidhiwa vifaa vya ufanyaji kazi hii ya kwetu. Tunaomba mkavitunze vifaa vyetu ambavyo mtakwenda kufanyia kazi ili mwisho wa siku, kwa sababu nyumba tunaamini zinaendelea kujengwa na Dar es Salaam haijawahi kujaa na haitajaa, ukizingatia tuna master plan ambayo ya 2030, Mwamsojo, master plan ya 2030. Kwa hiyo mji utakuja kujengwa kivingine. Leo tunaanza. Kwa hiyo hivyo vifaa ambavyo mnavitumia leo tunataka mkavitunze ili na sisi tuweze kuvitumia tena katika mazoezi mengine. Lakini kikubwa zaidi mkajikite katika uzalendo wa kujitolea zaidi. Hii kazi haimaanishi kwamba tunapotoa kazi za muda ni kwamba halmashauri ina fedha sana, hapana. Au kuna sehemu tumepata mfadhili, hapana. Halmashauri inajibana katika kuona umuhimu wa jambo hili, imeamua itafute vijana, na nyinyi ndio ambapo mnatakiwa muonyeshe weledi wenu mkubwa, ili kesho na kesho kutwa, kwa sababu jambo la anwani la makazi litakuja kuwa jambo la kudumu, na hatutataka tuendelee huko mbele tutafute tena vijana wa ajira za muda. Ina maana tutahitaji watu wa permanent. Kwa kama kazi yako hautaifanya kwa uzalendo mkubwa, sisi hatutakuhitaji. Na bahati nzuri au mbaya pia tutajua, kwa sababu mtakuwa na wasimamizi. Kwa hiyo ukiifanya kazi hii kwa uzalendo mkubwa, ukideliver kwa kiwango kikubwa, maana yake kesho na kesho kutwa tutaona umuhimu wako, tutakuhitaji, utakuwa ni sehemu ya permanent katika maisha yetu kama wana Kinondoni. Kitu kingine ambacho ningependa nitilie msisitizo, kila mmoja atapewa target katika kufanya kazi. Tuna target zetu, maana mpaka tumetaka watu 250 plus, tayari tunajua Kinondoni kuna wakazi wangapi kupitia kwa mtakwimu wetu wa halmashauri ambayo yupo kwenye idara ya uchumi. Tayari tunajua Kinondoni kuna makazi mangapi. Kwa hiyo tumewaweka hapa, si kwamba tunaotea, no, tumewaweka hapa kwa target maalum. Kwa hiyo tuna target zetu ambazo tunataka mfanye kazi kwa target hizo. Ukifanya kwa kiwango kikubwa zaidi, ukadeliver zaidi, itatusaidia kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi kwa haraka, na hata sisi ile deadline ambayo tumepewa kama wilaya, kama mkoa na kama taifa tutaifikia kwa wakati na malengo yatakuwa yametimia. Kwa hiyo kila mmoja akafanye kazi kwa target atakazopewa na kuweza kuzifikia. Lakini mwisho wa yote hapa mtakula kiapo. Kwa nini mnakula kiapo? Mtakula kiapo hiki kwa sababu sisi serikali tunapokuwa tunafanya kazi, kuna sehemu tunatakiwa tutunze siri ya serikali. Sasa tunaamini kabisa kwa kuwalisha kiapo hicho ni kwamba mnakuwa sehemu ya serikali kwa muda ambao mnatakiwa kufanya kazi ya serikali. Hatutaki kusikia, hatutaki kuona kati ya vijana ninyi ambao tumewaamini kuna taarifa inayotoka kwenye ukusanyaji wa data za anwani na makazi alafu tukaja kuisikia nje ya Kinondoni. Taarifa hizi zinatakiwa zitumiwe ndani ya Kinondoni kwa manufaa ya wanakinondoni, lakini na kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania ili tuweze kusonga mbele. Sitaki kuwachosha zaidi, ya kwangu ni hayo. Napenda niwatakie kila laheri katika mafunzo haya ambayo mnakwenda kuyaanza leo, mkaperform, mkadelive, ili na sisi tujivunie uwepo wenu Wa ninyi kati ya wale 10,000 plus ambao walileta maombi na tukaona ninyi ndio mnafaa. Hongereni sana kwa kupata nafasi hiyo ya kuchaguliwa na kuteuliwa.